Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara 2 mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020-2021 mambo yalikuwa yakiweza kung'ara, lakini waliweza kuondolewa hatua ya robo fainali. Lakini msimu huu mambo ya kwenda sawa sawia, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondolewa kwenye hatua ya awali dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho. Sasa huko pia wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba wana jambo lao na wenyewe wanalitaka hilo kombe la shirikisho. Sasa unafahamu kwamba Simba wameweza kupangwa dhidi ya Red Arrows kutoka kule nchini Zambia, na kipute hicho kitapigwa siku ya tarehe 28, ukiweza kushuhudia pale kwa Mkapa hawezi kutoka mtu. Sasa kuelekea mchezo huo, wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza kuwakosa nyota kadhaa kwenye mchezo huo, na hii inaweza kama ni pigo hivi, kwa sababu uwepo wa wachezaji wote kwenye kikosi nampa kocha faida ya kuweza kumtumia kila mchezaji kwenye mchezo huo, endapo anaweza kaona potential ya kuweza kumtumia mchezaji fulani, basi anamchukua, na kukosekana kwa wachezaji wengine basi namfanya kuweza kuwa na umakini mzuri kwenye kupanga kikosi chake. Sasa nimekusogezea majina ya wachezaji ambao wanakosa mchezo huo na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa hapo nazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Unafahamu sasa hivi toka alipoweza kuwasili kocha mpya Pablo Franco, hujaweza kushuhudia akiweza kutizamwa sana kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu tu ya kile ambacho amekuwa nacho Ajibu. Unaambiwa kwamba sasa hivi amekuwa na kusuasua kwenye upande wa mazoezi, kitu ambacho kinamfanya kocha aweze kumweka kando. Mtu mwingine unazungumzia Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho unaambiwa kwamba kidogo bado hali yake haijakaa sawa kuweza kurejea baada ya majeraha ambayo ameweza kuyapata, japokuwa ameweza kuonekana kwenye viwanja vya mazoezi akifanya mazoezi na wenzie, lakini unaambiwa kwamba hali bado haijakaa sawa sawia kuweza kucheza mchezo wenye nguvu kama mchezo, kwa sababu kila mmoja anakuwa anatafuta matokeo, kwa hiyo hatoweza kujali kwamba huyu ni mgonjwa au la. Huku mtu mwingine unazungumzia Enoki Bango, unafahamu kwamba aliweza kupewa kadi nyekundu kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, kitendo ambacho kikamfanya kocha asiweze kumpa nafasi kubwa ya kuweza kumuona kwenye michezo yake ya ligi kuu, kwa hiyo akawa anamuona kwenye mazoezi. Kwa hiyo unaambiwa kwamba bado hajamuingiza kwenye system yake, kwa hiyo Enoki anakosa mchezo huu. Huku Tadeo Lwanga unafahamu shughuli yake, yeye aliweza kuumia kwenye upande wa goti lake, kwa hiyo na yeye pia anakosa mchezo huu wa kwanza kabisa kwenye kombe la Shirikisho. Huku mtu mwingine unazungumzia Chris Mutshimba Mugalu. Unafahamu kwamba Mugalu na mwenyewe sasa hivi anauguza goti lake ambalo limeweza kumfanya akae nje kwenye ligi kuu Tanzania bara, usiweza kushuhudia tena jina la Chris Mutshimba Mugalu. Na mtu mwingine hapo anazungumzia bwana Meddie Kagere MK14. Unafahamu kama shughuli yake ilivyokuwa kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi akiendelea kutoa joto, lakini kuna mchezo huu anakosekana kwa sababu unaambiwa kwamba hali ya kiafya yake haiko vizuri, kwa hiyo mwalimu ameamua kuweza kumpumzisha. Maybe kwenye michezo mingine inayokuja siku ya Jumatano utaweza kumshuhudia akiweza kuingia pale Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano akiweza kucheza. Labda weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Tunadhani kukosekana kwa nyota hawa Simba itakosa ushindi.